Karibu katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Na leo hii Yanga inashuka uwanjani Jumapili kuikaribisha TP Mazembe ya DR Congo kwenye mechi ya kundi D ya kombe la shirikisho Afrika, huku ikiwa na mambo matatu muhimu kichwani, ikiwemo kupata pointi tatu za kwanza za msimu huu, pia kutaka kulipa kisasi cha mwaka 2016. Wawakilishi hao wa Tanzania wataikaribisha Mazembe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mechi inayopigwa kuanzia saa 1 kamili za usiku, huku benchi la ufundi na mastaa wa timu hiyo wakijipiga kifua kwamba safari hii hawakubali kuaibika nyumbani baada ya kupoteza mabao 2-0 mechi ya kwanza ugenini mbele ya US Monastir ya Tunisia. Yanga inahitaji ushindi leo ili ipate pointi tatu kujiweka vizuri hesabu za kutinga robo fainali ya michuano ya msimu huu, ikiwa rekodi tangu michuano hiyo ilipobadilishwa mwaka 2004. Mbali na hilo, Yanga inaingia uwanjani ikiwa na kiu ya kulipa kisasi kwa TP Mazembe iliyonyanyasa kwenye mechi za hatua kama hiyo za makundi mwaka 2016 kwa kuitungua nje na ndani kwa mbali kwa matokeo mengine nyuma ya michuano hiyo. Katika mechi ya kwanza mwaka 2016 Yanga ilichapa bao 1-0 nyumbani kisha kwenda kupasuka ugenini kwa mabao 3-1, kitu ambacho benchi la ufundi na mastaa wa timu hiyo wameapa hawataki kuona kinatokea tena msimu huu. Refa wa mchezo wa leo, Yanga imekutana na bahati mbaya ya kuchezeshwa na refa Abdulazizi Bous kutoka Mauritania atakayesaidiwa na raia mwenzake Hamdin Diba Brahimi Mbaye Mauda Bai kutokana na historia isiyovutia kwa timu zinazocheza nyumbani katika michuano ya Afrika. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa refa huyo katika mechi sita za michuano ya kafu zilizochezesha timu zilizokuwa mwenyeji zilipata ushindi mara mbili tu, zikienda sare mbili na kupoteza pia mbili. Katika mechi hizo sita refa huyo alichezesha alitoa kadi 20 na zote zilikuwa za njano ambazo ni sawa na wastani tatu kwa kila mchezo. Dakika 45 kwa kila mmoja. Hapa tunazungumzia ni mechi inayokutanisha timu mbili zinazoonekana kuwa tishio katika nusu moja ya mchezo kati ya kufumania nyavu wageni Mazembe waking'ara kwa kufunga mabao kipindi cha kwanza, ilihali Yanga ikiwa moto wa kuotea mbali kwa kufunga kipindi cha pili, na hilo linaweza kujidhihirisha katika mechi 10 zilizopita za mashindano tofauti ambazo kila mmoja imecheza. Katika mechi 10 zilizopita Yanga imefunga jumla mabao 17 huku saba ikiyafunga kipindi cha kwanza na mengine 10 yakifungwa dakika 45 za mwisho katika mechi wakati Mazembe iliyofunga mabao 15 huku manane yakiwa kipindi cha kwanza na yaliyosalia yakiwa kipindi cha pili. Kati ya mabao manne yaliyofungwa Yanga kwenye mechi zake 10 zilizopita, matatu ni kipindi cha kwanza na moja kipindi cha pili, wakati Mazembe imeruhusu nyavu zake kutikiswa mara sita kila kipindi ikiruhusu mabao matatu. Miamba hii hapa, nyota wanne wanaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kuamua matokeo ya leo kutokana na uwezo wao mkubwa wa kufumania nyavu walionyesha kati mechi 10 zilizopita walizocheza timu hizo mbili tofauti. Kwa upande wa Yanga, kinara ni Fiston Kalala Mayele aliyepachika mabao matano, Stephane Aziz Ki aliyefunga matatu, wakati Mazembe wao wanaye Adam Bosu aliyepachika mabao matatu, Jafet Kitambala aliyetupia kambani mabao mawili. Kikosi cha Yanga. Yanga katika mchezo wa leo inaweza kuanza na kikosi chenye nyota Djigui Diarra, Juma Shabani, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Yannick Bangala, Mudathir Yahya, Jesus Moloko, Khalid Aucho, Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki na Kennedy Musonda. Wakati timu za kinyonge, historia ya mechi 10 zilizopita ya michuano ya klabu ya Afrika Mashariki zilizocheza nyumbani inaonyesha Yanga imekuwa ina ubabe, kwani imeshinda mechi mbili na kutoka sare tano, ikipoteza tatu, ikifunga mabao 12 na kufungwa tisa. Wakati Mazembe wenyewe ugenini sio tishio, kwani katika mechi 10 zilizopita za michuano ya kafu imeshinda mechi moja tu, ikitoka sare sita na kupoteza mechi tatu, ikifunga mabao sita na kuruhusu mabao 12. Dondoo za mechi katika awamu tatu tofauti, Yanga ikishiriki makundi ya michuano ya kafu ikiwemo ligi ya mabingwa ya Afrika 1998 na kombe la shirikisho 2016 na 2018. Yanga hajawahi kupata ushindi katika mechi mbili za awali, hivyo ikiifunga TP Mazembe itakuwa imefanya hivyo mara kwa mara ya kwanza. Mazembe haijawahi kupoteza mchezo au kuruhusu nyavu zake kutikiswa katika mechi mbili za mwisho za michuano ya kafu ilizocheza uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga imepata ushindi katika mechi mbili tu za hatua ya makundi ya mashindano ya klabu Afrika iliyocheza ikiwa nyumbani kati ya tisa, ambapo imetoka sare nne na kupoteza tatu. Mazembe Imeshinda na kufunga bao katika mechi tatu mfululizo zilizopita za mashindano ya klabu Afrika, wakati Yanga yenyewe imeshinda moja, kutoka sare moja na kupoteza moja, huku ikifunga bao moja katika mechi moja. Mukoko Tonombe ndiye mchezaji pekee kushiriki mchezo wa leo akiwa amezitumikia timu zote mbili kwa nyakati tofauti. Benchi na mastaa. Kocha Cedric Kaze wa Yanga amekiri leo ni mechi ngumu, lakini kwa namna walivyojiandaa na mchezo huo ana matumaini ya kupata ushindi, kwani hawataki itokee kama ilivyotokea mwaka 2016. Kaze alisema matokeo ya mechi yaliyopita yamechochea ari ya kutaka kushinda nyumbani ili kujiweka pazuri kabla ya kuifuata Real Bamako ya Mali wikendi ijayo, huku mastaa wa timu hiyo akiwemo Mayele, Dickson Job wakitamba wamejiandaa kuisurprise Mazembe kwani kwa kuipa kichapo uwanja wa Mkapa. Kila laheri Yanga katika mchezo wenu wa leo, kila laheri wananchi, muweze kuliwakilisha taifa vizuri kwa kupata ushindi kwa Mkapa.